Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tuweze kuendelea kuhakikisha kwamba watu wanapokuwa wazee hawana uwezo, basi kila mzee anajistiri, anamaliza maisha yake, alau anapata pensheni ya kumsaidia mambo ya msingi katika uzee wake. Ndugu zangu, mambo haya yanawezekana. Mimi binafsi nimekuwa najifunza masuala ya uchumi na kufanya utafiti sasa kwa muda wa miaka 45. Nilipokuwa kidato cha nne, masomo niliyokuwa naongoza kwa kufanya vizuri ilikuwa ni hesabu, fizikia na kemia. Lakini wakati ule shule zetu nilikuwa nasomea Tabora School, magazeti yanakuja kwenye maktaba. Palikuwa na gazeti moja, The Economist, nikipenda sana kulisoma. Nikasema napoenda kidato cha tano taenda kufanya somo la uchumi. Kidato cha tano nikafanya hesabu, uchumi na jiografia. Nikaingia chuo kikuu. Shahada ya kwanza, shahada ya uchumi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Shahada ya pili, shahada ya uchumi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Shahada ya tatu, shahada ya uchumi, Chuo Kikuu cha Stanford, Marekani. Shahada ya nne, shahada ya uchumi, Chuo Kikuu cha Stanford, Marekani. Nimekuwa nafanya utafiti, haya nayoyazungumza nayaelewa. Mimi sio DJ, nayoyazungumza nayaelewa. Ndugu zangu wanachama wa CUF, ndugu zangu wa Tanzania, ndiyo miaka inakwenda hivi sasa, lakini mna fursa ya kuweza kutumia utaalamu na ujuzi tulionao kuweza kujenga nchi ambayo wananchi wake watakuwa na furaha, kwa sababu rasilimali za nchi zinatumiwa vizuri, kwa sababu tunafanya maamuzi kwa kujadiliana na kwa kuheshimiana. Tunajenga nchi yenye demokrasia ya kweli. Mtu haogopi kukosoa. Unabidi ukiwa ndani ya serikali ujenge kitu kinachoitwa esprit de corps, ni neno la Kifaransa, maana yake kuwa na mshikamano katika uongozi, kuweza kujieleza, kukosoana na kuchagua taratibu ambayo itahakikisha mnafika mnakotaka kufika. Ndugu zangu vijana, wakati wa kujiandikisha kupiga kura umefika. Nendeni mkajiandikishe kwa wingi. Twendeni tujitokeze wakati wa kuandikisha wapiga kura wa serikali za mitaa. Sera za haki sawa, kamati zetu za kina mama vijijini, kwenye mtaa ziweze kutazama taratibu za kuhakikisha kina mama wajawazito na watoto wachanga wanapata lishe bora. Mambo ya kiserikali yanaanza tokea serikali ya kijiji, serikali ya mtaa, mpaka unapokuja kwenye diwani wa kata, kwenye kamati ya maendeleo ya kata WDC, mpaka unapokuja kwenye bunge, unakuja kwenye serikali. Kama waasisi wetu walivyotueleza, tunaunganisha nguvu ili tukiingia ndani ya serikali tuweze kujenga misingi itakayohakikisha wananchi wote wanapata haki sawa. Tunatumia rasilimali za nchi kwa manufaa ya wananchi wote. Na pale serikali inakuwa na sera Za kutumia rasilimali za nchi kwa manufaa ya wananchi wote. Chama cha CUF kitaunga mkono serikali hiyo. Sisi tunakosoa kwa misingi, hatukosoi tu kwa sababu ya kukosoa, tunakosoa kwa misingi. Na ndugu zetu wa CCM, swala la ujenzi wa demokrasia ya kweli ni swala la kitaifa, ni swala la nchi yetu sote. Ni vyema sisi sote tukashikamana kujenga demokrasia ya kweli, na ni demokrasia ya kweli ndiyo itakayotuletea furaha na haki sawa kwa wananchi wote. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki, wanaume, wanawake.
Kuzindua hiyo sera ama nyosha mkono wote wasimame.
Sasa ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, nawaomba tuliofika kwenye mkutano huu sote tusimame tuweze kuzindua rasmi sera ya furaha na haki sawa kwa wote. Tumeizindua, mikono juu, mikono juu. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Furaha kwa wote inawezekana, furaha kwa wote inawezekana. Tumejikita kwenye furaha na haki sawa kwa wote. Haki. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.